Naam, bado tuko na mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga Afrika. Si mahali pengine ni hapa hapa mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, mtaa wa Mabanda Matano. Pembeni yangu ninao mashabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Tutapata nao fursa ya kupiga stori nyingi zinazohusiana na klabu ya soka ya Yanga Afrika. Bwana, habari yako kwanza?
Fresh brother, ni aje?
Kwema kabisa. Kwa majina yako matatu kwanza.
Kwema kwema za maskani. Kwa majina naitwa Rashidi Muhammad Emedi.
Rashidi?
Muhammad Emedi.
Rashidi Mohamed Emedi. Sasa Rashidi, mimi nataka tupige stori chache hapa.
Yap.
Kwanza, ingizo la wachezaji watano ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, wachezaji wa kigeni, nyinyi mmeupokeaje?
Wanayanga wachezaji wa kigeni tumewapokea fresh kwa sababu tumesajili kutokana na mahitaji ya klabu. Sawa, kwamba namba 6 tulikuwa na tatizo la namba 3, tulikuwa na matatizo beki namba 5, tulikuwa na matatizo ya winga ya kushoto, tulikuwa na matatizo ya winga kulia na namba 10 pale.
Umenitajia sehemu tano. Unaweza kuniambia ingizo la wachezaji watano waliofanyika wa kigeni ndani ya klabu ya soka ya Yanga?
Yeah brother, naweza nikakufahamisha.
Nipe kidogo, wananchi nao pia wajue.
Namba 5 tumemsajili Gael Bigirimana. Yani Gael Bigirimana ni yule mchezaji ambaye anacheza namba 6 ambaye alikuwa anacheza Yani Kibangala. Yani Kibangala tunamrudisha namba 5, Gaeli anakuja kupiga namba 6 aliyokuwa anacheza Yani Kibangala, sawa. Tunamchukua Aziz Ki anakuja kucheza namba Faisal namba 10, sawa. Tunakuja kumchukua Morrison, sawa, BM3, sawa, atakuwa anatokea pembeni namba 7, sawa. 11 kule tunaweza tukamweka namba 11 huku tunakuja kumweka huyu huyu, sawa. Tunamweka Azizi, tunamrudisha nani huyu nani Faisali, sawa. Namba 6 anakuja kucheza Gael Bigirimana, sawa. Usajili wa wachezaji watano pale tutakuwa tumemaliza kwa mahitaji ya klabu.
Sasa ndani ya usajili wa hawa wachezaji watano unaiona wapi Yanga Afrika michuano ya kimataifa?
Yanga kimataifa ndo naiona sasa kwa msimu huu, kwa sababu msimu tuliomaliza tumemaliza unbeaten, sawa, tumemaliza bila kupoteza, ila tuliwahi kufungwa, ila hatujapoteza mchezo, sawa. Kwa hiyo msimu unaokuja, sawa, viongozi wamejipanga kwa mechi za klabu bingwa, sawa, ikiwemo anatoka Yanga kama bingwa, sawa, wa Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa, sawa. Usajili tuliosajili ni huu ni wa klabu bingwa, sio wa ligi wa ndani. Na ndio maana mchezaji wa Yanga mpaka leo wachezaji wa ndani hajasajili hata mmoja, sawa. Tuliwakusanya vya kutosha kwa niaba kwa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo kuna maingizo jipya tumewasajili kwa niaba ya klabu bingwa. Yeah.
Tunaelekea kwenye kilele cha wiki wananchi, mkiwa kama mtaa huu mtaa wa Mabanda Matano, nyinyi mmejipangaje kuelekea kwenye kilele cha wiki wananchi?
Kwenye kilele cha mwananchi wana Yanga tumejipanga ipasavyo, na maanisha kwamba tarehe 6 ya mwezi wa 8 itakuwa ni kilele cha mwananchi. Kwa hiyo wana Yanga wenzangu na mashabiki wanachama mjipange. Kuna jamaa wangu mmoja hivi anaitwa aliojiwa kwenye redio yenu hii, sawa. Sasa namuahidi pale anapotaka kuwa tayari kwenda kuangalia kilele cha mwananchi haje, nimpe angalau nilichokuwa nacho kwa kumsaidia, sawa, ili na yeye akatazame akina Gael Bigirimana, sawa, akina Aziz Ki, sawa, akina Morrison. Hii ni Yanga mpya blaza, sawa, hii ni Yanga, hii ni Yanga mpya. Kwa hiyo tunaizungumzia Yanga kwa mapana zaidi, sio tunaizungumzia Yanga ile ambayo ya miaka mitatu nyuma, sawa, na timu zile zinginezo za miaka mitatu nyuma, sawa. Ina maana Yanga amevuka hatua 10 nyuma akiwaacha timu zingine kama hatua 6 nyuma zimeachwa, sawa. Kwa hiyo tunazungumzia Yanga ya kimataifa. Sasa hivi ni Yanga ya kimataifa kwa sababu Yanga sasa hivi huizungumzii kwamba Yanga ile ya kucheza bongo, sawa. Yanga ya kucheza bongo sasa hivi imeshapita na wakati. Ukiona unamaliza msimu bila kupoteza mchezo, tayari umeshajihakikishia kwamba kwa mahitaji ya kibongo tayari umeshafanyaje, umeshayamaliza, sawa. Sasa hivi unaangalia kwenye hatua za mbele. Kwa hiyo mimi naiangalia Yanga ya kimataifa kwa msimu huu itakuwa ni Yanga bora sana, ambaye ni rais yetu Heli huyu amekuja kutufanyia kitu kimoja cha uungwana sana, kuja kutuandalia mazingira, sawa, na uzanifu na ufanyaji wa kazi wa klabu. Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru na napenda kuwashukuru ninyi wanahabari kwamba tumekaa kwa miaka mingi sana wilaya ya Ruangwa hatujawahi kuona vyombo vya habari vikitutembelea kuja kutoa yetu ya moyoni. Kwa hiyo kuanzia sasa nahisi kwamba tunakukaribisheni karibu sana Ruangwa. Hapa ndo Mabanda Tano. Hii hapa upo kwenye jimbo la Da Yanga African, maulu yote unayoyaona. Hakuna hata ulu moja ambaye mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba ameanzisha, ikiwemo ni Da Young African.
Naam, bwana, sasa tunaelekea kwenye ngao ya hisani. Ngao ya hisani anakuja mnyama. Hamna hamna inakuwaje?
Mnyama anakufa tarehe 13, ngao ya hisani itakuwa mwezi wa 8 tarehe 13, anakufa bila wasiwasi kwa sababu na kikosi kipana na timu mzuri na uongozi mzuri na vile vile na vitu ambavyo vya kujiandaa na vimejiandaa vizuri.
Wao wanasema wamesajili na wao.
Wamesajili, lakini wamesajili watu wasiojulikana. Sawa, sababu kuna usajili wa Okra, wao wanamsifia sana. Kuna mshabiki mmoja nilimuulizia Okra alicheza kwenye mechi gani na ulimuona kwenye klabu gani, akashindwa kulitajia. Kwa hiyo naamini Aziz Ki wanamfahamu zaidi kuliko Okra. Kwa hiyo sisi lazima tumpasue mnyama tarehe 13.
Sasa ukiangalia ubora wa safu ya klabu ya soka ya Yanga na ubora wa klabu ya soka ya Simba, wewe unatazama ubora wa siku hiyo ya mchezo katika ngao ya hisani, wapi patamilikiwa sana na mpira?
Yanga kama kawaida katikati ndo anamiliki sana mpira, lakini kwa upande wa wenzetu Simba kwamba wao bado kikosi chao hakijawa imara, na mpaka saizi kuna mchezaji wanamhangaikia wanamuita Manzoki. Ina maana kwamba wameishiwa mpunga, ndio maana kwamba kikosi chao bado hakijakamilika, ila wanahangaikia wakamilishe kikosi chao. Ila Yanga tayari wameshakamilisha kikosi chao. Kwa hiyo nina uhakika wa 90% au 99% moja na mwachia Simba, lazima afe.
Sana.
Lazima afe. Tarehe 13 lazima afe.
Lazima
Piga kelele kwa Yanga yake.
Piga kelele. Kwa hiyo blaza yule lazima afe. Okay.
sasa bwana, hukumu ya Haji Sunday Manara imetoka, si ndio?
Ndio.
Baada ya hukumu kutoka, tunaona Haji Manara amehukumiwa. Amehukumiwa sasa miaka 2 alafu na faini ya shilingi milioni 20. Nyinyi kwa upande wenu mkiwa kama mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Afrika, mmelipokeaje?
Kuhusu kulipokea, unaweza ukasema umepokea kwa sababu hukumu tayari imeshatoka, lakini ukija kuangalia kwenye upande wa haki kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Sawa, kwa sababu hizi kesi zinazojirudia rudia ndizo hizi ambazo watu wengi wanafanya makosa sana kwenye swala la soka. Soka ni mchezo wa morali, sawa. Afu ukija kuangalia kwamba alichokifanya Sunday Manara walishavifanya wenzetu kipindi cha nyuma, lakini unakuja kumkuta kama Gonzalez alishafanya tukio pale uwanja wa Taifa akachukuliwa hatua, lakini hakuna kilichokafanyaje kilichokaendelea. Leo hii tutakuja kumzungumzia Haji Manara tayari ameshapigwa rungu la miaka 2 na milioni 20 faini. Lakini wana Yanga, wanachama na washabiki na uongozi wa Yanga mpaka saizi, kwanza napenda kuwashukuru kwanza, bado wapo kimya, wanadiscuss, hawajachukulia panic na wala bado hawajatoa tamko lolote lile. Ina maana kwamba wao tunawaachia kwanza walifuatilie kiundani zaidi, ila kwa mimi kama mimi hapa nilipo kwamba bado TFF bado hawaangalii kuhusu swala la mpira Tanzania. Na ukija kuangalia kiundani zaidi unakuja kugundua kwamba ina maana kwamba hata timu ya taifa inaweza ukajikuta inafanya vibaya kwa vitu ambavyo hawavijui kosa lao. Hauwezi ukamhukumu mtu bila kosa afu ukamwacha mtu ambaye mwenye kosa. Gonzalez mpaka leo anaongelea Simba yake, anafanya anachokitaka na mpaka matusi anatoa mbele za watu, ina maana mbele za wakubwa wake, mbele za viongozi.
Sasa hapo hapo nataka, kwa sababu huyo huyo Babla mwenyewe Gonzales alikuwa anakandia sana kuhusu hili swala la Haji Manara. Nyinyi kwa upande wenu mnalionaje?
Kwa sisi tunaweza kuchukulia, maana mpira ni shangwe. Mpira ni shangwe na mpira ni maneno. Lakini angalia upeo wa kuongea hayo maneno yako, sawa? Gonzalez anaongea maneno ya kashfa kuhusu viongozi wake ambao ni TFF. Haji Manara naye anaongea maneno kuhusu Simba, kuhusu Gonzalez, lakini tunakuja kuangalia TFF inatoa hukumu upande mmoja. Yaani hawaangalii haki. Ukija kuangalia hakuna faini au adhabu aliyopewa Haji Manara milioni 20, ina maana hakuna kiongozi wowote ambaye alifanya tukio hilo na akahukumiwa kama alivyohukumiwa Haji Manara. Ndio.
Neno lako la mwisho kwa kuambia mashabiki wa Yanga Afrika wanaokutazama kwa hivi sasa.
Mimi napenda tu kuwaambia washabiki wa Yanga Afrika kwamba watembee kifua wazi, wavimbe kwamba timu yao bado ipo bora na inaendelea kuimarika, na ukija kuangalia kwamba tarehe 13 tunaenda kuongeza yani ukubwa wa mwili wetu yani. Yani tarehe 13 tunaenda kuongeza nini?
Ukubwa wa mwili wetu.
Tunaenda kuongeza nini?
Ukubwa wa mwili wetu.
Ina maana chakula cha Yanga ni Simba.
Ndio.
Yani chakula cha Yanga ni Simba. Yani Yanga asipokula Simba yani aliziki.
Sana.
Riziki.
Yani kama paka na panya tu.
Wanakimbilia
Ndio. Na
Kwa hiyo tarehe
vyumbani hawarudi.
wajipange sana wamwi.
13 lazima afe.
Wanafanyaje?
Hawarudi, wakishakula tatu hawarudi uwanjani. Tulishafanya hivyo, tatu wamepigwa, hawakuingiza timu uwanjani. Sasa tunawaambia wasikimbilie vyumbani kule. Wakimbia vyumbani hazitarudi zile tano. Nataka walete timu uwanjani, waleta saba. Wiki anakula mtu. Anakula mtu wiki.
Atoke mtu.
Si wanakimbia?
Tarehe 13 atoke mtu.
Wanakimbia, alikula tatu wakakimbilia vyumbani. Sasa tunaambia safari wasikimbilie vyumbani, waingize timu uwanjani, wale mpaka saba.
Kwa hiyo kama wana timu kweli waingize timu uwanjani.
Waingize timu uwanjani, wakifunga kipindi cha kwanza wasibaki vyumbani, wapeleke timu uwanjani ili hata 12 zifike. Wewe unaonaje? Bwana raha sana. Wewe anakuja pale Aziki Akina Ziki anachukua Morrison mzee kwa kera. Mzee kwa kera akamwambia hivi, msiponiachia nadai leseni yangu, niko huru. Wa mara aje kwetu, waje aende kufanya nini? Anajua sheria, walimlagai, amerudi nyumbani. Na Yanga ndio ile baba, inapiga mpira mpaka raha, inatetema. Kwani wewe hujui? Jamani, si hivi hivi.
Sasa.
Ah, laha. Yaani mpaka nimeshiba.
Hao ni mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka wa Yanga Afrika. Eh bwana, hii ndio Super TV.